Hatuwezi kutishika kwa staili kama hiyo. Unajua mpira sio bangi she. Mpira ndio ucheze kwenye mpira ndio ucheze watu wanaona. Mechi yao ukiangalia ligi yetu sasa hivi imekuwa kwa kipimo cha Simba, timu ambayo iko nafasi ya 6 kwenye ligi, huwezi kuniambia unaenda kucheza na timu iko daraja ya pili ukapata testa ile ambayo unaitaka kwenye mashindano ya kimataifa. Huwezi kuniambia kwenye bara hili la Afrika Simba amekosa timu ya kucheza nao pre-season. Ile timu ni ndogo. Timu iko ligi daraja ya pili Misri. Amewazidi kwenye kila idara. Mimi nimecheza na Augsburg bro. Augsburg inacheza Bundesliga.
Wamecheza dakika 120 kwa maana wanahitaji kuanzia chini kwenda juu. Nyinyi mlianzia juu kwenda chini. Hii ina maana gani?
Sisi tumeanzia juu tunaenda juu. Yaani ukiwa mkubwa unacheza na wakubwa. Mimi siwezi kucheza na timu ya daraja ya pili natafuta testa ya nini? Timu ushakuona mechi ya kirafiki inacheza vipindi vitatu. Yaani watu wanacheza dakika 40, wanapumzika dakika 15, wanacheza upepo. Upepo unasajili wachezaji walikuwa wachezi, wamekaa wachezaji waliosajiliwa Simba hamna mchezaji aliyeacha timu yake inacheza mashindano ya Afrika msimu huu. Umesajili wachezaji wa aina gani? Waje wakupe nini kwenye mashindano ya kimataifa? Wamesajili wale wenyewe, mimi nishaongea mara kibao. Simba wamefanya kitu cha ajabu. Si unanielewa? Haya ni mashindano ya kimataifa. Kwa wale wachezaji waliowasajili, mimi kwa imani yangu sidhani kama watampa kitu kwenye mashindano ya kimataifa. Kweli wamesajili damu changa, lakini sio wa kumpa kitu kwenye msimu ujao. Simba amesajili wachezaji ambao inatakiwa wavumilie, waje wampe kwenye kitu kwenye misimu inayokuja, lakini sio kwa msimu ijayo. Wale wachezaji bado wadogo, hawana mentality yoyote kwenye mashindano ya kimataifa. Wale watamsaidia kwenye misimu 4, 5, 6 ijayo. Lakini kwa sasa hivi unajua hii Simba mzee ina mashabiki zaidi ya milioni 6, milioni 7 kwenye hii nchi. Watu wanaitegemea, wanaipenda ile timu she. Huwezi kuniambia sisi mashabiki wa Simba na Yanga tulivyo desturi hatumpagi mtu muda wa kumvumilia. Yaani Simba kweli msimu ujao wakae wasubiri watoto watafute combination waje wasaidie msimu ujao. Wakati huo sisi angalia, ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga tumesajili wachezaji tofauti tofauti. Kweli mimi sikatai na wachezaji wana umri mkubwa, lakini nimezingatia. Ukiangalia wachezaji wenye umri kuanzia miaka 20, 25, kuanzia miaka 25 kushuka chini, hamna mchezaji nimempa mkataba wa miaka 2. Angalia kina Kibabage, kina Msheli, nimewapa mkataba wa miaka 3 na imani wale wachezaji wakikaa na wachezaji nilionao watanisaidia msimu ijayo. Lakini kwa kuzingatia msimu ujao mashabiki waendelee kuwa na furaha. Nimewaletea wachezaji wa experience, nimemchukua Baleke, nimemchukua Chama. Yule mchezaji hamna mshabiki wa Simba anayekataa kuwa Chama hawezi kunipa kitu msimu ujao, lakini ataniambia kuwa umempa mkataba msimu mmoja, atakusaidia msimu mmoja kishazeeka. Lakini hamna mshabiki wa Simba atakayekataa kuwa mchezaji wa Simba mimi atanipa kitu msimu ujao. Kwa hiyo hata kiongozi anavyoangalia, unasajili mchezaji sawa. Wachezaji wa Simba waliosajiliwa sio wa kumpa kitu msimu ujao. Amesajili wachezaji wa kumpa kitu msimu ijayo. Ikiwa msimu ujao mashabiki wameshaumia msimu mitatu, msimu ujao wamewaandalia nini? Sasa sisi Simba na Yanga sio wa kuwasubiri wachezaji bro. Unapokuwa unasajili wachezaji wa kuwasubiri, wape na wachezaji experience player wa kukupa kitu msimu ujao. Bro, tuko hapa. Simba watakimbiana wale. Mpira sio bangi, uweze kuniambia eti mechi ucheze mechi unaweka update kwenye Instagram, mpira unaenda sasa kipindi cha tatu. Mpira hauko hivyo. Na sisi Yanga ingetokea kitu kama hicho, viongozi wale wangekalia kutikavu. Sisi tumeambia wale TS Galaxy mechi tunayocheza Jumatano. Ile mechi afisa habari yetu alishasema mechi haionyeshwi ile. Tulikuwa tunacheza mechi na Augsburg, mechi na Galaxy neutral, haina mashabiki, haionyeshi. Sisi tukakataa. Sisi mpira, sisi kama wana Yanga tunalipia Azam TV 25,000. Msimu huu hamna mechi ya ligi yoyote. Sijui unanielewa, tunalipia tuione Yanga. Sasa mimi unavyoniambia Yanga inacheza, Azam TV nina makubaliano nao waoneshe vitu vyangu, unaniambiaje mechi haionyeshwi? Kama unakuwa mechi haionyeshwi hamna haja ya kucheza. Sisi tumekataa, tukamwambia Galaxy kama mnataka mechi yetu isionyeshwe, hatuchezi hiyo mechi, tunasubiri mechi ya tarehe 28 ya Kaizer. Ndio tukaonyesha mechi. Sisi Yanga hatuwezi kucheza mechi ya chumbani she. Huu mpira wa miguu, mimi nataka niione Yanga yangu, nijenge imani kwenye timu yangu, lakini sio nimekaa nasubiri update za Instagram eti mpira sasa unaenda kipindi cha tatu. Mpira hiyo huwa inamgonga hata striker, mpira unaingia nyavuni. Ukiniambia striker kafunga goli dakika 12, dakika 16, kafungaje? Naangalia clip, mimi naangalia clip ya goli moja. Clip ya goli moja si ndio unasajili wachezaji wa YouTube. Hatujafikia huko. Waache ujanja ujanja, msimu ujao tutakimbiana hapa.
Jean Baleke na Jean Charles Ahoua kwa upande wa Simba wote wamefunga magoli. Hili jina la Jean lina maana gani kwa msimu unaokuja kwa Simba na Yanga?
Jean Ahoua inawezekana mchezaji mzuri, lakini sisi kwa Tanzania tusidanganyane, hamna aliyemuona kwa sababu timu aliyotoka ilikuwa ishiriki mashindano ya kimataifa. Hapa hamna Mtanzania anayefuatilia ligi ya Ivory Coast.
MVP yule Ivory Coast.
Tunafuatilia ligi ya Ivory Coast.
Lakini ni MVP ametangazwa.
MVP washasajili hadi wakina Onana. Kwani MVP kuwa na Simba kuwa na MVP ni wameanza leo? Washakuwa na Onana. Onana si msimu huu mpaka kaenda dakika za mwisho tu kule. Sio nataka wamwacha hakuwa MVP. Ma MVP wanaonekana, MVP ndo Pacome Aziz Ki wangu. MVP unaenda kumchukua huwa? Yaani MVP wa Ivory Coast mimi nisimchukue? Ah, she wangu. MVP hata msimu ujao walikuwa naye Onana akatoka Rwanda hapo, yuko wapi sasa hivi?
Tuachilie mbali hilo. Simba tarehe 25 wanakwenda kutambulisha jezi zao pale katika mbuga ya wanyama Mikumi pale. Simba ndio hivyo wanaenda kutambulisha jezi. Kwa upande wenu wananchi?
Sisi tumeambiwa na hisi I think tarehe 24. Kama sio tarehe 24 leo au kesho tunatambulisha jezi tukiwa South Africa. Sisi sasa hivi ushakuwa utaratibu, msimu uliopita tumetambulisha jezi tukiwa Malawi I think. Msimu huu South Africa. Ile timu Dar es Salaam Young Africa, ile timu ni ya Afrika she. South Africa nako kuna Watanzania. Jezi zinazinduliwa kule, wa South Africa wanavaa na sisi tunavaa jezi za Tanzania. Omi, yani sisi tunazindua na msimu ujao unaweza kwenda kuzindua hata Misri. Ile timu ni ya Afrika, ndio maana ikaitwa Young Africa.
Sawa, tuachilie mbali. Afisa habari aliyekuwa afisa habari wa klabu ya Yanga Haji Sunday Manara jana amethibitisha kurejea kwenye sakata la mpira.
Sio yamethibitisha. TFF ndo wamethibitisha. Kama ulimsikia Clifford Mario Ndimbo ndo kaongea kwa tumepokea kiasi cha milioni 10 kilichokuwa kwenye adhabu na miaka miwili keshatimiza. King amerudi. Sasa hivi ilivyo, inawezekana msimu huu Yanga tusifanye hamasa ya kwenda uwanja. Wewe una Haji Manara unataka uhamasishwe nini? Tuna timu nzuri ya kutupa kitu msimu ujao na msimu ijayo. Una Haji Manara, unataka tukapige tena Kigoma mtaani?
Ally Kamwe na Manara hivi nakaje hapo Yanga?
Tulikuwa pale na Hassan Bumbuli, tulikuwa na Anthony Nugazi. Walifanyaje kazi she? Ally Kamwe ni afisa habari. Haji Manara ni msemaji wa klabu. Mbona ni vitu viwili tofauti?
Lakini ni kitengo kimoja.
She wangu, afisa habari na msemaji vitu viwili tofauti. Yule ni afisa wa habari. Yani habari ili itoke Dar es Salaam Young Africans inatoka kwa viongozi, inaenda kwa Ally Kamwe, Ally Kamwe anaipitia ndo anawapa vijana waitoe. Akishawapa vijana waitoe, watu wanaidirect ilivyo, wanampa Haji akaisemee. Hakuwepo Haji, ndio maana yale majukumu alikuwa anavaa Ali. Ila Ali kwa sababu ni afisa habari, sasa hivi habari inatoka kwa rais, inapita kwa CEO, CEO anampa Ali, Ali anaipitia, anaipa vijana wa idara ya habari, vijana wa idara ya habari wanaipitia. Nielewe. Habari inatoka kwa rais. Rais anapita kwa CEO. Hivi vitu vinaenda kwa mlolongo she. Sisi tunafanya vitu kisomi. Huwezi kuniambia sehemu ya afisa habari inakuwa na mtu mmoja kama nguo kwa nikuvae. Habari inatoka kwa rais, rais anapita kwa CEO, CEO inapita kwa afisa habari wa timu. Afisa habari anapeleka kwa vijana wa idara ya habari ndio kina Priva. Wanaipitia iko sahihi, wanampa msemaji akaiseme. Kwa hapo indirect kabisa, bosi ni Ally Kamwe she. Yule ndo afisa habari wa klabu ya. Kwani alivyotambulishwa alitambulishwa kama nani? Si ni afisa habari? Msemaji ni Haji Manara, kataa ya kubali, yule ndio msemaji na ndio wengo wanaomudu kuifanya. Kwa hiyo habari zinakuwa zinatolewa kwa rais, inapita kwa CEO, CEO inaenda kwa afisa habari, afisa habari ndo anampa msemaji aseme.
Tumalize ahadi yako kwa ufupi tarehe 8.
Yaani hichi hata kabla ya kuahidi wenyewe washaona. Mi mechi nacheza zinaonekana she. Unaona kabisa pale, mimi naona kabisa mchezaji yule nimepigwa, yule mchezaji mzuri, yule mchezaji. Hasa mechi wanacheza chumbani she wangu, mechi hizo zimepitwa na wakati. Yaani mimi sasa hivi kweli nanunua hii nguo blue nimenunua 40,000 wakati msimu unaanza. Mimi ningeweza kwenda hapo kwenye kona nikanunua nguo za 5,500 8. Lakini nimenunua hii sio kwa sababu nina uwezo, kwa sababu naipenda klabu. Kama naipenda sio nimenunua nione hii jezi, nimenunua nione wachezaji pale uwanjani. Hasa kama mchezaji anakuwa anachezea mechi za chumbani. Sawa, nimecheza na ligi la Azam. Azam wana uwezo wa kupeleka, kama wamempeleka Nyembela kule mshike mshike, wameshindwa vipi kuripoti mechi ikaa live? Mimi nacheza mechi zionekana na hili swala bro, nakwambia na kwa lingetokea Yanga tungekamatana hapa. Mimi huwezi kuniambia mimi nalipia, mimi wanachama nalipia kadi, nanunua jezi, nafanya kila kitu kwa endorsement za klabu, mechi ichezwe gizani. Yaani mimi kama mwana Yanga, mimi unajua silipwi Yanga. Mimi natumia hela yangu silipwi. Yaani Yanga hata kama ikaa na hela kama Barcelona silipwi. Mimi furaha yangu niione Yanga inacheza. Sasa kama mimi nakuwa shabiki nakaa kwenye video vya kaa nakwambia hao mtu au sijamuona akicheza shie, mpira hujafika huko. Ndio maana unaambiwa mpira ni mpira. Mpira mguu ni kitu cha wazi, watu tuone. Sio mechi zinachezwa naletea update ya Instagram. Hebu share angalia hichi.
Mpira unaenda kipindi cha tatu. Mpira unaenda, yani huambii mchezaji gani katoka, mchezaji gani kaingia. Huo mpira tumefikia hatua hiyo kweli? Unaona mpira unaenda kipindi cha tatu, kwenye app ya Simba. Eti ingia kwenye app. Azam TV tumeingia nao mkataba ili iweje?
Sawa.
Wanatoa mabilioni ya pesa.
Sawa.
Waonyeshe hizi mechi.
Sawa, tuachilie mbali. Kesho ni Yanga dhidi ya Galaxy. Neno moja tu. Moja tu tumalize.
Siwezi kuongea chochote. Watu wa Simba wataiona hata wenyewe live. Mimi siwezi.
Kwa maana wataona.
Yanga nitaiongelea nini? Kila kitu nakiona.
Shukrani kwa muda wako, shukrani kwa muda wako.
Asante bro.
Unajua kwanza hapa mtangazaji ndio leo kuna vitu viwili tofauti.
Ndio.
Kuna pre-season alafu kuna mashindano. Yanga wako kwenye mashindano, sijui uko kwenye Toyota, si Toyota nini.
Augsburg ilikuwa mechi ya kirafiki.
Ndio nakwambia hivi, Yanga wako kwenye mashindano kule. Sisi tuko kwenye pre-season. Pre-season, mechi za pre-season mara nyingi huwa hazionyeshwi kwa sababu ni pre-season, ni mechi za kujiandaa kutengeneza kikosi.
Sasa kwa nini inatangazwa kwamba Simba anacheza na Kanan?
Ile ni kawaida kwa sababu kule kuna waandishi wa habari wameenda. Kwa hiyo maana wanapopewa ratiba kwamba leo tutakuwa na mechi ya kirafiki kwa ajili ya kutafuta muunganiko, na wenyewe wanapeleka kwenye vyombo vya habari kwamba jamani, si tupo huku lakini leo kuna mechi itachezwa. Sasa na kwa sio mbaya, kwa sababu na ndio maana kwamba unakuta vituo vya radio, vituo vya TV tofauti tofauti wamepeleka waandishi wa habari kule ili uweze kupata pre-season inaendeleaje. Lakini haina maana kwamba kwa sababu leo nimemsikia mmoja hapa anazungumza anasema ati tumelipia Azam, sio ameingia udhamini. Azam wameingia udhamini lakini sio kwenye pre-season. Wameingia udhamini wa kuweza kuidhamini ligi. Hasa kwa sisi tuko kwenye pre-season, hatuko kwenye ligi sisi. Kwa hiyo ni vigumu kwamba kuja kumchukua Azam kwamba eti akaonyeshe mechi yetu. Sababu sisi tunacheza mechi za kirafiki tu ambazo za kawaida na hatutumii nguvu. Kocha anatafuta muunganiko kwa sababu kocha mpya, wachezaji wapya, anatafuta muunganiko wa timu yake baada ya hapo ili aweze kujiandaa kwa ajili ya ligi. Kwa hiyo tukija kwenye ligi watatuona tu.
Kwa taarifa ambazo zimetufikia ni kwamba jana walivyoshinda magoli matatu, wafungaji walikuwa ni Jean Charles Ahoua na pamoja na Stefan Okejepha. Huyu Jean huyu MVP Ivory Coast msimu uliopita. Tumesikia amefunga magoli mawili. Kwa upande wako unamzungumziaje?
Mimi kwa sasa hivi unajua mimi sio shabiki yule wa miemko. Kwa sababu yeye ndo kwanza ameanza. Kwa sababu hata msimu kama miwili nyuma iliyopita tulikuwa tunamsikia Augustine Okrah kwamba amekuwa ni hatari sana, tumemsikia Sakho kwamba alikuwa ni hatari sana kwenye kufunga, lakini mwisho wa siku tulipokuja kwenye ligi tukaona aliomwa hayamo. Kwa hiyo na mimi siwezi kuwa sana kwenye miemko hiyo, isipokuwa kwa mimi nasubiri aje aanze kufanya kazi.
Tuachilie mbali, imekuwa ni takriban miaka miwili Simba ametambulisha jezi yake msimu uliopita mlima Kilimanjaro, lakini siku zinazofuatia ni kwamba anakwenda kutambulisha jezi zake katika mbuga ya Mikumi pale Morogoro. Hii inakaaje? Kwa nini maporini maporini?
Unajua kila binadamu huwa na staili yake ya kuishi. Na sisi tumefikia hatua tumekubaliana kwamba tutangaze utalii wa nchi yetu. Umeona? Maana tunarudisha hisani kwa wananchi, kwa sababu tunapotangaza, tunapotoka hapa tukaenda kwenye mbuga za wanyama, watalii watakuja wengi, wakija watalii wengi tutapata fedha, fedha zitapelekwa kwenye miradi, mwisho wa siku wananchi watapata manufaa. Kwa hiyo sisi tumeamua kufanya haya ambayo tunayafanya kwa ajili ya manufaa ya nchi.
Na Simba inakwenda kucheza michuano ya klabu bingwa msimu unaokuja.
Shirikisho.
Shirikisho bila shaka, komrazi. Hii inakaaje sasa kwa upande wenu, mnaingojeaje hii michuano? Kwa sababu Simba mpaka sasa imesajili kikosi kama kipya tuseme kwa upande huo, hii inakaaje?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji. Mimi binafsi yangu huwa naamini swala la kikosi kipya sio issue. Huwa mimi naamini wachezaji bora. Sehemu yote ukipeleka wachezaji bora, haina cha sijui kuna nini, sijui kuna nini, sijui tukae sijui mwaka sijui nini. Mchezaji bora yoyote anayejua kufunga huwa afundishwi kufunga, anayejua kukaba huwa afundishwi kukaba, anayejua sijui kushambulia huwa afundishwi kushambulia. Sawa? Yaani maana yake mimi naamini kama tumewekewa wachezaji wa kozeke bora, mimi naamini kwamba msimu huu utakuwa ni msimu bora kwetu sisi. Kama wachezaji ambao wameletwa na Simba Sports Club watakuwa ni bora. Hakuna haja sio kuza, kwa sababu kazi ya kocha ni moja tu, kuweka mfumo. Na siku zote kwa mchezaji anayejua kuweka mfumo ni ndani ya wiki mbili tatu tayari hao watu wanaelewana, kwa sababu kila mmoja anajua wajibu wake. Lakini ukianza kuona mtu anaanza kuambia tu tumpe muda, maana unatakiwa anze kuwa na mashaka. Mchezaji bora huwa hapewi muda. Mchezaji bora huwa anaingia, anapewa mfumo na anakwenda kufanya kazi. Kwa mfano, nitakupa mfano mzuri. Sisi ambao kidogo tunapitia pitia kwenye sanaa sanaa za uigizaji, sisi huwa mara nyingi nikifika mimi nikichukuliwaga, nikifika pale mimi napewa tu script pale, nikifika pale nasoma afu naambia shika nani yako. Najua hii inazungumzia nini. Nafika mimi nafanya kazi yangu tu. Kwa hiyo ina maana siku zote ukiwa unajua kwamba unakuwa unajua tu. Haina sasa sijui ngoja kwanza nikae nao pembeni nianze kusoma. Maana yake ukianza kukaa pembeni kuanza kusoma, maana yake tayari kwamba hujui unachotaka kukifanya. Kwa hiyo wachezaji kama watakuwa ni bora na kweli viongozi kama watakuwa wametuleta wachezaji bora, mimi na imani pre-season ambao wamekwenda huko Itakuwa ndio, kwa sababu leo tunasikia tumefunga mtu si goli 3. Ni timu mpya hiyo, lakini tumeshinda goli 3. Sasa kama timu mpya tumeshinda goli 3, maana yake kama tutakuwa tuna wachezaji ambao kwanza ni bora, kitendo cha kucheza tukafunga goli 3, maana tayari kwamba tunajua nini wachezaji wanajua nini wanachokifanya. Sasa leo hawezi kuja kwenye ligi ukaja kuniambia tia bado hawajaelewana. Kwenye pre-season mbona wanafunga magoli, wewe uje kuniambia kwenye ligi bado hawajaelewana.
Tumalize tarehe 4 ni Simba Day, tarehe 3 kumrazi. Anacheza Simba na APR, kilele cha wana Simba. Lakini tarehe 8 ngao ya jamii, Yanga na Simba. Tuambie kwa ufupi.
Tarehe 3 kwa sababu ni siku ya furaha. Na utakuwa ni mchezo wa attention. Sababu na ndio maana kwamba unakuta mara nyingi sana sisi hatuendi kuchukua timu ngumu, kwa sababu ingawa tarehe 3, kutoka tarehe 3 pale mpaka tarehe 8 kuna almost kama siku 5 itakuwa zimebakia. Sawa, unakwenda kukutana na mpinzani wako ambaye alishakupiga nje ndani msimu ambao umepita, maana bado tunatembea nazo tunaota kapiga 5 2 tunaota vile vitu bado vinatembea kwenye vichwa vyetu. Maana yake lazima tutunze energy kwa ajili ya kwenda kufanya kazi tarehe 8, kwa sababu tarehe 8 itakuwa ni siku ya jasho na damu. Kwa hiyo hatuwezi kucheza tarehe 3 wachezaji wetu kucheza kwamba kwa kiwango kikubwa kuweza kujichoka wakati tuna siku 5 tu, siku 4 za kupumzika, kwa sababu tunapumzika siku 4, siku ya 3 tunaingia zetu uwanjani. Kwa hiyo maana yake tutakwenda kucheza kama furaha, yani wachezaji wetu watatambulishwa wanacheza kama furaha. Lakini tarehe 8 nataka nikuhakikishie, mimi yule mtani hawezi kunifunga tena mara 3.
Yule mtani hawezi kumfunga kwa mara ya tatu. Asante kwa muda wako mzee wangu.
Nashukuru.